Aliniambia tu kwamba brother, nafurahi kuonana na wewe, ni muda sana na nilikuwa nahitaji siku tuonane. Kwa hiyo hiyo ni neno moja ambalo tuliongea, aliongea maneno kama mawili wakati tunaanza ile video, na mimi tulikuwa tuko busy, basi nikamwambia tuko pamoja. Basi nikamwambia mdogo wangu Kobelo, nitafanya hiki, nitapoinuka wewe utabiduka na hiyo pombe, alafu mimi natoka, sijui kama nimekudondosha. Sawa hapo. Tukati ni mawasiliano. Unajua tunapokuwa tunatengeneza kitu, ndio maana nakwambia unapokuwa
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Pia na ambao tayari na majina yao.
Mule pia nimedeal na machipukizi, kwa sababu hicho nilisema kwamba napenda hivyo. Pale kuna star moja iko Tini White. Sikutaka mastaa wawe wengi. Kuna Tini pale, kuna Masele, kuna wengine ambao sasa mtawaona ambao pia ni wachezaji wazuri kabisa ambao wanaweza kuperform vile tunavyohitaji. Kwa hiyo utaona hicho kijiji kitavyokuwa. Kwa hiyo kiko hivyo, kina mastaa wawili tu ndani. Yeah.
Nataka kufahamu connection ya Harmonize ilikuwaje mpaka kuweza kuhusika katika video ile ambayo ameweza kuifanya na Ibra.
Connection ya nilipigiwa simu na Konde Gang, ya manager alinipigia Josa Mitambo, tukaongea, tukakutana, tukakubaliana, basi ndo tukafanya ile jambo pale.
Na ulishapewa maelekezo kabisa kwamba bana kuna A to Z au ulifika tu eneo la tukio na kuweza kuambiwa?
Kwa sababu nilipewa kwanza taarifa kwamba Masele tutaonana kwa ajili ya kitu hiki na hiki. Kwa hiyo na waliona baada ile na pia movie yangu kuiachia kwamba tayari, kwa sababu kuna muda nilikuwa kama hivyo nilikwambia nilitulia. Kwa hiyo sasa huu muda nilikuwa nasema niko tayari kufanya kazi. Kwa hiyo wakaniuliza vipi Masele tunaweza tukafanya? Sawa, nikamwambia basi inawezekana. Tukakaa, tukaongea, ndio tukafanya vile.
Umefanya baraa kubwa sana kwenye ile video kiasi kwamba umeweza kuonesha kwamba wewe ndiye ambaye unastahili kuweza kuplay part kama zile pale. Kwanza kabisa neno gani ambalo labda uliweza kukutana na Harmonize akaweza kukwambia?
Aliniambia tu kwamba brother, nafurahi kuonana na wewe, ni muda sana na nilikuwa nahitaji siku tuonane. Kwa hiyo hiyo ni neno moja ambalo tuliongea, aliongea maneno kama mawili wakati tunaanza ile video, na mimi tulikuwa tuko busy, basi nikamwambia tuko pamoja basi. Kwa hiyo
Okay, sawa. Wasanii wanapowachukua waigizaji, kwako wewe picha gani ambayo inakujia?
yaani wasanii wa nyimbo
Wasanii wa Bongo Flava of course.
wanapokuwa wanachukua wachekeshaji ni vizuri, kwa sababu mimi nasema huu ni ushirikiano, na kwa sababu nyimbo ni furaha, watu wanataka kufurahi, na mchekeshaji ujue yeye yuko upande wa uchekeshaji na maisha kufurahisha watu. Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi ambazo zinakuwa kuna vitu vinaongelewa na unakuta kuna watu ambao wana play kama vile unaona kabisa kwamba naongelea nyimbo labda pombe, tuseme hususan kabisa nyimbo ya pombe. Mtu yote akitengeneza nyimbo ya pombe ina maisha lazima akae Masele. Yaani mtu anajua kwamba hapa akikaa Masele anaua. Kwa hiyo siweza kata nyimbo za pombe 7 mimi nika play mule ndani, lakini nika play tofauti tofauti nyimbo zote pombe, za pombe 7 na zikawa vizuri kwa jinsi nitavyoifanya mimi, kwa sababu tayari ni mtu ambaye ana idea. Kwa hiyo tukiongelea pombe nabebaje ile hisia ya pombe? Kwa hiyo naweza nikacheza tu kwa hisia bila kuongea, kutokana na hata nyimbo nikibeba hata nyimbo ninavyoisikiliza. Msanii unabidi ufanye hivyo, unabidi uwe mbunifu. Unapokuwa mtu anakuita kwenye nyimbo yake, unabidi na wewe usikilize kwanza nyimbo. Mimi napenda kuisikiliza kwanza nyimbo. Ninapoisikiliza nyimbo basi najua. Ndio maana nikatengeneza kile kipande kwamba nikamwambia nitainuka afu nitamdondosha Kobelo pale. Ile nilitengeneza ile clip kwamba nyimbo inaanza mimi nainuka, yani kama opening fulani hivi. Kwa hiyo natengeneza kitu kinajua kwamba hiki kitakuwa sehemu fulani katika nyimbo hivyo. Kwa hiyo ni mtu kujiongeza.
Na katika kushare idea kama hivyo ambavyo umeweza kuzungumza, inakuwaje kwamba unakaa na director au kitu kinakuja hapo hapo tu?
Mimi huwa vitu vyangu vinakuja kutokana na location. Mimi nashukuru Mungu kanipa ubunifu huo. Mimi ni mtundu sana wa kukaa sehemu nikaangalia nikajua nikutengeneza kitu ambacho kikachekesha kutokana na eneo lilivyo. Kwa hiyo niliangalia location yetu ilivyokaa. Kwa sababu mimi na yeye tulikuwa tumekalia benchi. Nikafikiria sasa hapa tumekaa kwenye benchi, kwa sababu comedian lazima uwe mbunifu. Tumekaa kwenye benchi, kuna vinywaji, tunafanya nini tena? Nini kinachofuata? Na kitu kinabidi kiwe kizuri kifurahishe. Nikamwambia mdogo wangu Kobelo, Nitafanya hiki, nitapoinuka wewe utabiduka na hiyo pombe. Alafu mimi natoka sijui kama nimekudondosha. Sawa hapo. Tukati ni mawasiliano. Unajua tunapokuwa tunatengeneza kitu, ndio maana nakwambia unapokuwa mnasikilizana, unajua mnaweza kutengeneza kitu kikawa kizuri. Mimi napenda huwa na mtu na tunapokuwa tunaongea kitu na tunapokubaliana kinakuwa kitu kizuri, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuwa kwamba watu wanajua wanafanya nini, ubunifu ni mzuri. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, tunapokuwa location naongea na director, ananiambia basi poa Masele, tunafanya.
Kumbe uhusiano wako wewe na Kobelo ni uhusiano wa karibu kabisa,
Hapana,
au kutokana na the way tumekutana location au inakuwaje?
ya tulikutana location. Sema naye pia alikuwa alifurahi kukutana na mimi, kwa hiyo basi tukajoin. Kwa hiyo kama ninavyokuambia mimi, kila mtu anavyoigiza kama mimi, sio kwamba labda eti mimi na mind, hapana. Mimi nafurahi na tulikaa fresh na nadhani tulienjoy tukagana fresh ya.
Sawa. Swala la malipo huwa linakuwa secret sana, lakini je, kwa upande wako wewe lilitimia kama ambavyo mliweza kukubaliana au kulikuwa na utofauti mara baada ya kuweza kufanya kazi ukatokea utofauti fulani?
Hapana, hamna tofauti. Kwa sababu mimi naamini makubaliano yanakuwa ni mazuri. Kama mmekaa mmeongea mmeelewana watu wazima, inakuwa hainaga tatizo. Mimi tulifanya fresh na niliondoka fresh. Yeah. Tumeagana vizuri kama tulivyokutana na tumefanya kama tulivyokubaliana. Yeah. Sidhani kwangu mimi, labda kwa wengine sidhani, lakini naona mambo yataenda vizuri.
Okay, sawa. Labda kwa upande wako wewe mara baada ya kuweza kufanya kazi na Konde Gang, labda watu wengine wanaweza kahisi kwamba kwa sasa Masele akawa ni miongoni mwa timu Konde Gang. Hii kwa upande wako wewe unaizungumziaje kwamba watu wanaweza kukuchukua? Okay, sawa. Nataka kufahamu pia kuna baadhi ya video zako ulikuwa kama unaimba fulani hivi. Vipi, kuna kipaji cha kuimba kwa upande wako?
Kipaji kipo, sema pia na Mungu akibariki tena si muda mrefu kuna nyimbo fulani nitaiachia. Lakini sema sisi tunapenda kutengeneza nyimbo ambazo watu wafurahi. Ujue kama mchekeshaji kusema uimbe serious sana, tunakuwa tunaingia kwa watu. Sisi tunatengeneza nyimbo zetu ambazo zinakuwa zinaelimisha watu, lakini watu wanacheza. Ili maisha yaendelee na watu wao wanakumbuka vitu ambavyo vipo katika maisha ambayo tunaendelea kuishi. Yeah.
Mbali ya sanaa ya uigizaji, mbali ya sanaa ya muziki, kipaji gani ambacho hujakitumia bado na watu hawafahamu kama unacho?
Labda nikisema muziki ndo sijakitumia vizuri kwa sababu sasa hivi nakitumia kwa njia ya vichekesho, lakini hivyo vitu vilikuwa viwili katika yangu mimi ni uchekeshaji na muziki, lakini wanakwambia Mungu akupi kumi. Unajua kitu ambacho tayari lazima kimoja unakuwa unakipenda sana. Kwa hiyo uchekeshaji mimi ndo the best. Kwa hiyo naona hii ndo labda ndo karama ya Mwenyezi Mungu. Labda sina nyingine zaidi ya hiyo, labda hiyo nyimbo ipo tu, lakini uchekeshaji sanaa yangu ndo hiyo ambayo nimebarikiwa nayo.
Kwa kumalizia malizia, una lipi la kuweza kuzungumza na mafansi zako?
Mimi napenda kuzungumza nao tu kuambia kwamba Masele karudi. Kwa hiyo basi waendelee kufurahi. Naomba tuwe pamoja. Wananicheki Insta pale Masele_Chapombe. Naamini kila kitu kinachokuwa kinajili watakuwa wananipata na watakuwa wanaelewa nini ninachotaka kufanya. Naomba tu kwamba na wachekeshaji wenzangu, kwa hiyo ni marafiki zangu. Kwa hiyo basi tuendelee kuishi pamoja, tuendelee kufanya kazi, kwa sababu huu ni muda wa kazi. Kwa hiyo nadhani kabisa maisha ambayo tunaishi sasa hivi ni kina baba tunategemewa, kwa hiyo ni muhimu sana kujali nini tunachokifanya. Kikubwa tu mimi nawapenda sana. Wapokee movie mpya ambayo inaitwa Tungi Daily. Nadhani mwaka kesho nadhani itakuwa ni tayari, kila mtu atapata taarifa. Na vingine vitakuja vingi tu vizuri. Yeah.
Bwana mfuatiliaji wa King Po TV, asante sana kwa kuwa nasi mpaka hapa tulipoweza kufikia. Lakini kama una lolote lile, unaweza kuangusha comment zako hapo chini. Niambie, mwambie Masele lolote lile. Lakini kama unahisi kwamba kuna swali sijamuuliza Masele, basi waweza kwenda kwenye Instagram yake ambayo inapatikana kwa jina la Masele_Chapombe. Yes, ukiweza kumfollow basi unaweza kumtumia na message kuuliza chochote kile ambacho huenda ungependa kuweza kumuuliza. Lakini kama una lolote la ziada basi mwambie hapo chini sehemu nzuri kabisa kwenye comment, mambo yatakuwa poa kabisa. Asante kwa muda wako, na hii ni King Po TV, the best quality.